Hakuna ambaye atamsahau Juma Abduli Mnyamani. Hakuna mtu ambaye atamsahau of course Juma Abduli Mnyamani, nyota wa zamani wa Young Africans ambaye aliandika historia kubwa ndani ya kikosi hicho. Uwezo wake wa kudaka, uwezo wake wa kupiga cross, uwezo wake wa kumwaga maji, uwezo wake wa kushambulia. Ingawa alikuwa ni beki, lakini alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kushambulia, na kama unamuona kwa mara ya kwanza uwanjani anacheza, unaweza ukasema huyu ni winga, kumbe ni fullback. Of course ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye amefanya mambo mengi mazuri ndani ya kikosi cha Young Africans, amethibitisha ubora wake kwa manufaa na kwa mafanikio makubwa sana kwa klabu, lakini pia kwa upande wa maisha yake ameelezea vitu vingi vizuri, na tunazungumzia namna ambavyo pia kwa namna moja ama nyingine alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kwa hudi na uvumba, kujituma 100% kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri. Uwezo wake, fantastic player. So far ni akijaribu kumention wachezaji ambao alicheza nao kipindi cha nyuma wakiwa katika kiwango bora, uwezo wao of course na vitu vingi. Amewataja wachezaji wengi sana, lakini hajasahau kumtaja Chirwa, hajasahau kumtaja Fabrice Luamba Ngoma na wachezaji wengi wazuri tu ambao walipita ndani ya kikosi hicho. Ni wachezaji ambao walifanya vitu vingi vizuri sana. Of course ni Juma Abduli Mnyamani, mmoja kati ya wachezaji hatari ambao waliwahi kutokea ndani ya kikosi cha Young Africans. Speaking about coach huyu ambaye aliwafundisha na of course yupo, alikuwepo pia Juma Mwambusi, lakini pia alikuwepo coach huyu alikuwa ni coach Mjerumani, alifanya kazi nzuri ndani ya kikosi cha Young Africans. Uwezo wake na vitu vingi sana ambavyo alivifanya kwa maslahi na of course kwa manufaa makubwa ya beji na heshima ya.